Sasa nitafanya nini? Si niite Esther?
Sasa oh, unaita Esther anakupikia.
Eh, si ndio?
Okay. So wewe unaendanga kumpikia, unampikia kama rafiki yako ama kama mume wako?
Nampikia kama rafiki yangu, ni kama rafiki yangu. Juu sasa alikuwa ananiambia anampigia ana hashiki simu, mara sijui nini. Sasa namwambia siwacha nikuje nikupikie. Ani mwenyewe ako na shughuli mingi, ako na bwana mwingine mwenye baba watoto, anashughulikia bwana watoto, anashughulikia Matthew. Sasa hiyo ni nini?
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers, and I can tell you we are very, very close. So nataka tupige pause hapo so that we can subscribe kwa wenye wana to join and you have not hit the subscribe button. Nataka tufanye hivyo sahi sahi. Okay, thank you so much for your support. And of course, Nico back in the Garden of Eden. And I am here with our people of the day. Na of course, wako hapa na mimi. Before watusalimie, nataka tu niwaambie, if you want to watch the two bangers today, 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 then you already know what to do. We have to like this video, give it a thumbs up. Na mnaipatia na fujo sahi sasa. Kwa sababu naona mkiniambia tuweke video mbili. Tuweke video mbili. Na mimi nawaambia, for us to do that, then we need to show interest in these videos. So we give it a thumbs up. Ikifika 2000 likes, we release the two bangers leo leo. I'm going to let our guests introduce themselves so that we can start the show. How are you, sir?
I'm very fine.
You're fine?
Yes.
Karibu sana.
Thank you.
Nataka usalimie Angels pale.
Habari zenu?
Waeleze jina.
Yes. Kwa majina yangu naitwa Matthew Kamande.
Matthew Kamande.
Yes, ama Papa Kenyua.
Baba Kenywa.
Yes.
Okay, karibu sana Baba Kenywa.
Yeah.
Aya, how are you?
I'm fine, thank you.
I want you to say hello to Angels.
Hi.
Waeleze jina.
I'm Andongo.
Okay.
Ama Mama Masi.
Mama Masi, uko salama?
Yeah. Kabisa nashukuru.
Okay.
Yeah.
Purple, hii ni purple, si ni kweli?
Eh, ni purple.
It looks good on you.
Thank you.
Sawa.
Hi.
Hi.
Hi tu.
How are you?
I'm fine.
I want you to say hello to Angels.
Hello.
Waeleze jina.
Naitwa Esther Njoki ama Mama Sharon.
Mama Sharon.
Sharon, eh.
Okay, karibu sana Mama Sharon. Pia we naona swaga imeweza.
Asante sana. Asante, nashukuru.
Najua watu wengi wanavaanga kofia, this is a myth, wanaitwa Rastafarians. Are you one?
I'm not, but I'm planning to be.
Juadi ini, si unaona hii ni map.
Eh.
Wanakuanga na map na kofia.
Asante, asante, nashukuru.
Yes, karibu sana Mama Sharon. Of course, najua Ann, I had talked to you na ukaniambia unataka tufike hapa siku ya leo so that we can have conversations.
And yes.
Si ni kweli?
Sure. Yeah.
Yes, and I am very happy that umeamua mkafika hapa na nashukuru kwa nyinyi wote ku avail yourselves, si ndio? Yeah, so I want to give you this opportunity because here we like knowing people, tunapenda kujua watu wamejuana kivipi, relationship yao iko aje. So nataka utueleze Mr. Matthew ni nani kwa maisha yako, mumejuana kwa muda upi?
Okay. Mr. Matthew ni bwana yangu. Tumekuwa na yeye like for 3.5 years.
3.5 years.
Yeah.
Ni mzee wako?
Eh, ni mzee wangu.
Okay.
Yes. Na ndio maana tumekuja hapa siku ya leo, maana kuna vile tumekuwa tukipelekana, and that is why we are here.
Yeah. Mmekuwa mkipelekana na aupendi hiyo.
Tumekuwa tukipelekana. Ah, sipendi hivyo, kuna ups, downs.
Yeah, okay.
Yes. Ndio maana nimewaita at least tuone ka tutapata suluhisho, ndio tuone vile itakuwa at the end of the day.
Yeah. Okay.
Yeah.
Aya, Mr. Matthew, this is your woman.
Yes. This is my woman kwa miaka 3.
Yeah, anasema ni 3.5.
Ni 3.5.
Yes.
Although hatukaagi pamoja.
Oh, hamkaangi pamoja?
Tunapatanaga tu once for a while.
Okay.
Lakini tuko hivyo.
Sasa niulize kama watu hawapatani pamoja, is that still a wife and husband?
Actually, hiyo ndio hata challenge yenye tuko nayo cause tumekaa hiyo miaka 3 na tuseme like alikuwa na familia ingine na mi pia nilikuwa na I was in a marriage.
Oh, you were in a marriage before, yeah.
Yeah, but yes.
Okay.
Sasa alafu after that tukapatana and we agreed tunaweza pelekana tukuwe in a relationship, but after all hatujai manage kukaa as in nyumba moja, but
Okay. So Juu wewe umesema unaitwa Mama Masi na yeye nilisikia anaitwa Baba Kenyua.
Yeah, anaitwa Mama Masi. Baba Kenyua, yeah, anaitwa Baba Kenyua.
Okay.
That is kutoka kwa hiyo marriage ingine.
So hiyo marriage ingine wewe ulikuwa na mke?
Niko na mke miaka kama 5, lakini tukaachana tu.
Aha. Aha. Oh, okay. Na mlikuwa na watoto pamoja wawili.
Wawili kwanza. Yes.
Okay.
Yeah.
So ukaachana na mke wako?
Nikaachana na mke wangu.
Yeye alienda na watoto?
Yeye alienda na watoto.
Okay.
Sasa mimi nikachukua mama Masi hapa.
Ukachukua Mama Masi. So Masi sio wako.
Masi sio wangu.
Okay. Masi naye ni wa your previous marriage.
Yeah, no, my previous marriage.
Oh, wow.
Yes.
So wakati wewe ulikuwa heartbroken huko na yeye heartbroken huko, mkapatana mkaanza kudate.
Tukapatana. Tukaanza kudate, tukaona sasa yeye ako wooden, mi niko pia nimehurtiwa, tukafikiria maybe tunaweza sukumana, at least tunaweza heal pamoja. Na hiyo safari ijakuwa rahisi and at the same time siwezi complain sana.
Okay.
But kwa hiyo harakati kuna madam fulani, though sija confirm, but nimekuwa suspicious sana nikimuuliza ananiambia ni friend yake wa kutoka kitambo, wameishi pamoja, wamelelewa area moja. So inafika mahali mi naona yenyewe kuna kaukweli, but still I have a question mark.
Okay.
Yeah.
So wewe unashuku mzee wako na mtu mwingine?
Namshuku na mtu mwingine, lakini ikifika kwa kuprovide, he's the best.
Okay.
Siwezi complain. Ile nakaa na mtoto wangu Masi.
Wewe unakaa na mtoto wako Masi? Okay.
Lakini nikienda kwake either nipate huyo madam ama nipate watoto wa huyo madam.
Huyo madam tunaongelelea yuko hapa na sisi?
Yuko hapa na sisi. Actually ni huyo amekaa on your left side.
Esther.
Yeah, Esther.
Okay, Esther. Esther Njoki, si ni kweli? Oh, wewe umeniambia unaitwa Mama Sharon, si ndio?
Esther Njoki. Naitwa Mama Sharon.
Aha.
Mm.
So wewe, do you have a family of your own? Uko na mzee na uko na watoto wangapi pia?
I'm a single mother of two, Sharon na Michelle.
Alright.
Eh,
Na sasa inasemekana umekuja hapa leo na umeaccompany these two couple, hawa watu wawili, si ni kweli?
Ni kweli juu ni marafiki zangu wote, lakini Kamande ni rafiki yangu kutoka kitambo.
Aha.
Tumesoma na yeye kijiji moja, tumesaidiana, tumetoka far sana na yeye. Sasa siwezi taka nione akifanyiwa kitu kibaya ama ni rafiki yangu, yani tunaingiana sana sana.
So huyu Mr. Kamande is your friend from before hata mkue watu wazima.
A very good friend of mine. Before tukiwa wadogo tumekuwa pamoja kijiji, mama zetu ni marafiki sana, na tena ni rafiki yangu wa karibu.
Okay. Okay. So mmetoka kijiji moja na wakati mmekuja huku tao bado mko the same.
Tuko the same, tulikuja tukaanza biashara huku.
Aha.
Sasa si tuko tu sawa juu tuko karibu na si, bado tunasaidiana kifamilia.
Okay.
Tatizo ikiwa kwao tunaenda, tatizo ikiwa kwetu tunaenda juu ni family friends.
Okay.
Na tena ni rafiki yangu sana.
So wewe umejua huyu Baba Kenyua for that long. That means hata akiwa kwa hiyo ndoa yake ya kwanza na Mama Kenyua, you knew them.
Nawajua, najua mama Kenyua sana. Ni namjua wote hadi watoto.
Yeah, alikuwa aje? Ni was she a good lady?
Alikuwa tu good lady, ni vile tu kidogo tu akakuwa wasikizani kidogo tu, ile kidogo tu.
Okay.
Ile tu relationship inakuanga mashida hivyo hivyo.
But you are there for your friend.
I was very there kabisa kabisa.
Okay. All right. Baba Kenyua, huyu madam ni rafiki yako?
Huyu ni rafiki yangu wa kitambo na ni rafiki. Ndio.
Rafiki wa dhati.
Rafiki wa dhati.
Rafiki mwenye anasema mkiwa na shida kwenyu mnapelekana na yeye.
Atakuwa na shida, anakuja anatusaidia.
Na yeye akiwa na shida kwa familia yao unaenda.
Naenda.
Okay.
Yes. Yeah.
Sasa wewe Ann unasema huyu ndio una uoni kama hapa mambo iko sawa?
Kuna vile nakaa nimeona mambo hayuko sawa kwa sababu hebu niambie ni aje tukikaa hivi hata kwa nyumba saa yenye amenitembelea ama nimemtembelea, ako tu hivi kwa simu, saa zingine unatupa kamacho tu hii, unapata tu ako kwa Esther. Kila saa Esther, nikienda tu kwake akiniita tuseme, ama saa zingine natoka tu shughuli zangu nasema hebu nipitie kwa Matthew, nimemkawi na hatujaongea. Kupitia tu kwake ile kitu napatanga tu kwake hapo kwanza, hapo hivyo tu kwa mlango. Kitu ya kwanza napatanga naona hizi viatu uko sure si za AC. Mimi najipata tu najitia courage na knock tu kuingia. To my surprise, hata sijakosea napata ni Esther.
Kuniona hata hawana hata shughuli, hana hata shughuli na mimi. Akiniangalia tu hivi ananiambia, "Hi Ann, poa. Masi ako aje? Ako poa." And that is it. Apitishi story hapo, haongei anything.
Nani sasa, Esther ama mume wako?
Sasa Matthew, sasa huyu mume wa
Okay. So ukienda kwake uwapate wawili hawana shughuli na wewe.
hata hawananga hata shughuli, hata hata hana ile, hata hawezi simamisha hata kitu yenye nafanya.
Hata hawakuangalii.
Si tuseme maybe nimewapata wamekaa tu comfortable kwa kiti.
Okay.
Nimeknock, nimeingia, amenifungulia. Unajua kuna ile kama mko na relationship na inaendelea poa, unaingia, unamhug nini. Sasa hiyo hakuna hizo. Unaingia tu, ni wewe. Sawa. Habari yako? Salama. Uko aje? Niko poa. Masi ako aje? Ako poa. Hiyo story inaishia wapi? Na wanaendelea na story zao. Sasa wewe unakaa tu hapo unaona yenyewe ni kama umekuja kuinterrupt.
Okay.
Hata kama ni wewe, si unajipea tu shughuli. Mimi namwambia tu kwa heri, nilikuwa napitia tu, nimetoka place fulani na naye. Sasa nikitoka hapo after kuenda ni ile tu unaenda unakaa, yenyewe hapo hata kama are you sure hakuna kitu inaendelea in between hao?
Umeenda.
Uko sure hata kama ni marafiki? Saa zingine ananiambia hata kama wamegrow pamoja, wamesoma pamoja, wako na mambo mingi pamoja, kuna ile anakuambia na kuna jambo fulani tulikuwa tunapanga na Esther. Unajiuliza kama we ni mke, mbona asikwambie mpange? Anaweka nani? Anaweka Esther.
Anaweka Esther. So wewe Esther, hata before tuendelee, is there something going on between you and this man?
No, there isn't. Ni rafiki yangu wa dhati. Tena mimi msaidia. Saa zingine Anna anakuanga na madharau sana. Kuna siku hata Kamande alinipigia simu akaniambia hajakula, anapigia Anna haezi kuja kumpikia. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko kwa nyumba. Nikasema acha tu nikuje nimpikie. Akikuja akipata nimepika, analeta shida. Nashindwa alikuwa akae njaa ama ni nini? Mimi hata ananishinda. Yaani achukulii kama ni bwana yake, anataka akuwe bwana yake na hataki kumfanyia vitu zenye anataka. Hiyo inawezekana aje? Ni rafiki yangu, siwezi mwachilia for real, siwezi. Siwezi.
Let me tell you one thing.
Hebu mujibu kwanza.
Unaona hapa anasema ati simpikiangi. Wacha nikwambie. Hakuna siku huyo Kamande hata anaweza kuambia Matthew uko hapa unaweza ongea ukweli. Kuna siku ushaingia kwa nyumba ukakosa kitu ya kukula. Ongea ukweli.
Sasa nikiongea ukweli, ndio ninakosaga wakati mwingine.
Aya, nikuulize ni mara ngapi?
Ngoja, wewe unakosa chakula.
Wakati moja na mwingine. Naenda nyumbani nakuta hakuna kitu. Sasa nitafanya nini? Si niite Esther?
Sasa oh, unaita Esther anakupikia.
Si ndio?
Okay. So wewe unaendanga kumpikia, unampikia kama rafiki yako ama kama mume wako?
Nampikia kama rafiki yangu. Ni kama rafiki yangu. Juu sasa alikuwa ananiambia anampigia Anna hashiki simu. Mara sijui nini. Sasa namwambia siwacha nikuje nikupikie. Ani mwenyewe ako na shughuli mingi, ako na bwana mwingine mwenye baba watoto. Anashughulikia bwana watoto, anashughulikia Matthew. Sasa hiyo ni nini?
Ati ana kona bwana mwingine.
Baba mtoto si anashughulikia mtoto. Sasa hata hawezi ona Matthew kama ni mtu. Mimi namhurumia kama mimi ni kama tu rafiki yake, kama tu dada yake, lakini bado rafiki sana.
Okay.
Sasa siwezi mwachilia.
So wewe, your baby daddy is still in the picture.
He's not in the picture.
That's what she's saying.
No, he's not in the picture for now. Kwa sababu ile wakati tulichukuana na Matthew, we agreed nisahau my past.
Okay.
Unaona? Na nikatupilia story ya baby daddy wapi? Alikuwa na provide ya mtoto wa, lakini by the time tulichukuana na Kamande nikafanya nini? Juu pia yeye akaniambia nikikuchukua na mtoto wako lazima nikuwe nafanya nini? Nasimamia hiyo mtoto wa, and that is why niliend up na kumaliza hiyo relationship ingine. So hiyo story ati nashughulikia baby daddy sijui nini, that's a lie. Yeah.
So hizo story wewe unatoa wapi na ndio huyo ana hapa?
Huyu ni rafiki yangu.
Nyinyi mnaongeleshananga kweli?
Tunaongea, huwa tunaongea na yeye. Ni vile saa hizi sasa ameanza kunisuku. Hata school fees analipiwa, nyumba analipiwa. Tena anataka Matthew alipe, na anataka Matthew alipe school fees na alipe rent.
So
Sasa ako na wanaume wawili aje? Atashughulika aje? Mimi najua ashainionyesha siku moja, ashainionyesha hata si mara moja.
okay.
Sasa naona kama Matthew anateseka sana. Anateseka, wacha nikuambie. Huyu namuona hapa ako na wanaume wawili. Ako na wanaume wawili.
So uko na wanaume wawili wenye wanakusaidia?
Imagine sina, ananiharibia tu jina, ndio finally juu anataka kumalizia na nani? Na Matthew. Na hiyo ni kitu sitakubali.
Okay. We Matthew, do you know what is going on here? Do you understand the conversation yenye wanaongea?
Hapo sijashika.
Juu naona tu ni kama vita wanataka kuanza.
Okay.
Na hiyo staki.
So wewe relationship yako na mtu wako imekuwa aje according to you?
According to me, mimi hatuna shida na Mama Mercy.
Okay.
Tuko sawa. Yes. According to me.
Wewe na Mama Mercy mnagombananga kuhusu Baba Mercy?
Tunagombana sana sana kwanza ikifika ni kwa Mama Mercy. Kwa sababu kama ni mimi mume wake, si aniruhusu nichunge mtoto wangu. Kama nimemuoa, si hata Mercy ni mtoto wangu.
Okay. So wewe haumruhusu achunge mtoto?
Mimi imagine sijamkataza. Hata ile issue nilikuwa nayo, yeye ananifichanga haongeangi na Mama Kinyua. Of which mimi nilijua na nikanyamazia hiyo story. Sasa venye nimekuja kujua hapa hivi mambo ya pia yake sasa na Esther, hapo ndio nimekuja kukua nini? At least nakuwa hata mkali kidogo juu sasa lazima nijue where are we heading. Unaona, siwezi kaa hapa hivi namwambia tunaweza move in pamoja, hataki. Nikiangalia hivi naona yeye bado ako wapi? Ako kwa Mama Kinyua and still anaenda kujicomfort wapi? Kwa Esther. Unaona, so mimi nabaki aje nikaa ile majiko kwa itawi ya ndoma. Sasa nakaa tu hivi na yubayu, si huko huku, si huko huku. And that is when nataka siku ya leo nataka hapa kama najua either we are moving pamoja ama ako kwa Mama Kinyua ama ako wapi. Mi sina shida na asaidie kina Kinyua.
Okay.
Unaona, cause hiyo ni kitu tulifanya nini?
Mliongea.
Tuliagree. But on my side mi niliachana na story ya nani? Ya Baba Mercy. Cause siwezi kuwa ati na balance na nani? Hakuna vile unaweza kuwa mwanamke na ukuwe na bwana wawili. Yeah.
Okay. So mulikaa chini mkaongea.
Yeah, tuliongea na tukasikizana hivyo na mimi nikaachana na story ya baby daddy.
Okay, so yeye akusaidii sahi. But sio ni responsibility yake bado ama?
Anisaidia hata ni responsibility yake, but of course venye nilichukuana na Matthew nilifanya nini?
Ulinawa mkono na huyo.
Nilimnawa mkono kwa sababu siwezi onyesha mtoto ako na baba wangapi. Na juu Mercy huyu sasa amekuwa babake, lazima akuwe nini responsible ya kila kitu.
So do you provide for this lady everything, everything?
Everything. Hata yeye anaweza sema hakuna kitu wanakosa.
Okay.
Yes.
Actually siwezi sema ati hakuna kitu nakosa. Mimi sikosangi hata.
Okay. So hiyo sio shida.
Hiyo si shida.
Shida ni yeye hataki mkae pamoja.
Yes, shida ni yeye hataki tukae pamoja na hii story ya huyu SC Esther.
Kwa nini hautaki mkae pamoja? Ulimweleza? Did she come to you and asked?
Hajai kuja kuuliza juu mimi naonaga tu anakuja anaanza vita juu ya Esther. Sasa nashindwa ni ya nini vita?
Vita inakuanga kwa sababu hapa tuliagree tumekuwa na serious relationship yenye ita lead to marriage. So far hiyo ni miaka ngapi?
3.
3.5. Si ndio? That is almost 4 years. Hakuna hatua tuko nayo mbele. Actually kila saa ni vurugu, like for the last 1 year tumebishana ya ukweli juu ya huyo Esther.
Okay.
Acha nikwambie tu ukwe. Hajakosa ati kuprovide kwa nyumba, lakini kukuja tu kwangu hivi, my friend, ngo.
Hakuji kwako na ukienda kwake unapata Esther.
Hakuji. Na nikienda kwake napata nani? Napata Esther.
So wewe unaendanga kwake?
Ama napata watoto wake.
Wewe unaendanga kwake kufanya nini?
Saa zingine huwa ananipigia simu juu ana amezidi, wacha nikwambie. Unajua sasa Matthew ni rafiki yangu wa ndani. Sasa ananiambia vitu za ndani. Ana hata mtoto wake haezi hata Matthew hawezi mwambia kitu afanye. Hata akimwambia wacha kuwatch usome, hawezi. Yaani Matthew si mtu kwa Ann. Yaani amembeba tu kama kitu tu.
So Matthew hawezi ambia mtoto wa Ann chochote asikie.
Hawezi. Ani amemchukulia tu kama kitu tu hivi. Sasa Matthew akikuja kunililia ananiambia vile Ann anamfanyia. Sasa anataka ananiuliza sasa huyu tutakaa na yeye aje? Tutakaa aje? Kama mtoto yake anisikii, itakuwa baba yake aje? Sasa hataki aniambie. Ani hataki aniambie. Anataka tu mambo yake iende chini, hataki nani kamanda aniambie. Hataki. Sasa nashindwa shida ni gani?
Okay.
Kuniambia ndio shida ama ni nini?
Hapana, mi nataka nijue nini inaendeleanga kati yenu. Juu hakuna vile ati mambo ni urafiki, anatoa mambo ya kwangu aje kuleta kwako.
Anaweza niambia kama rafiki. Tena acha nikwambie, huyu ni rafiki wangu kutoka kitambo, unajua hivyo. Si unajua kwetu na si unajua kwao. Kama ningekuwa namtaka hata before Mama Kinyua, huyu alikuwa rafiki yangu. Hata tulikuwa tuna date. Si ati tulikuwa tuna date before hata Mama Kinyua. Sasa wewe unasema nini?
Tulikuwa tuna date.
We na nani mlikuwa mna date?
Si tulikuwa tuna date na Matthew before tukiwa wadogo. Sasa huyu ameingilia wapi? Ako na nini?
Nyinyi mlikuwa mna date mkiwa wadogo?
Hiyo ni maneno ya kitambo. Tukiwa watoto, sasa tumekuwa wazima.
Okay.
Sasa hiyo sidhani itakuwa na vita mahali.
Eh. Wewe ulikuwa unajua they were dating when they were young?
Hajai niambia kitu kama hiyo. Sasa unaona Saidi anakuja kuniambia.
Si yeye ndiye amekwambia, ni huyu amesema.
Si ndio hiyo sasa unaona huyu ametobota afadhali hivyo tumekuja hapa. Huyu nikimuuliza alikuwa ananiambia hakuna. Nikiendelea na inafika, unajua kuna mahali ilifika kaniuliza na wewe tunaambiananga nini na wewe? Na hapo ndio nilifika mahali nikaona hapa si bure. Unaona? Si bure. Sasa leo aniambie tu ukweli. Hata kama anasema ilikuwa mambo ya utoto, kwani inaendelea mpaka saa hii?
Hebu muulize kwani bado wana date?
Mna date hadi saa hii?
Hapana. Saa hizi ni kuja kunisaidia kama rafiki.
Anakusaidia aje kama rafiki wa aina gani?
Anakujaka tu ananipikia juu wewe hukuji kupika.
Ni mara ngapi nimepika kwa hiyo nyumba nakupigia hadi hivi simu na kuuliza kama unakuja?
Kama ni kuvua nguo, kama ni kuvua nguo anakuja anazivua juu haujavua. Sasa nitafanya aje? Nitakaa mchafu.
Nikikwambia nakuja unaniambianga aje hata hauko. Hata hizo siku zenye nakujanga na kupata huko mkiwa na Esther. Actually hata sijai kwambia hata siku moja niko kwa njia. Ni ile tu nakujanga tu ghafla. Siku yenye nikwambia tu ati niko kwa njia nakuja unaniambianga si huko, aka nimeenda mahali fulani.
Si wakati niko nakwambiaga niko na unakuja
Nakujanga na wapata na nani?
na Esther.
Alafu ni hiyo ni kutaka kunionyesha aje?
So wewe ukienda kwake, do you usually go alafu unarudi kwako? Kwa sababu nasikia hata watoto wako kuna wakati wako tu kwa Mr. Matthew.
Sasa Mr. Matthew tumejuana kitoka kitambo. Watoto wangu wanamjua, watoto wake wananijua, akina Kenywa wananijua, ananitanga auntie. Sasa shida ni gani watoto wangu kwenda tena kama wako na relationship, si atunze bwana yake, amuoshe vyombo, amfurie, tena ampikie. Hata singe angekuwa ananipigia simu mimi niende,
So unamfulia hadi nguo.
anamfulia juu ya afui na ako kwake si afanye kazi kama wanawake wengine. Sasa ako na huyo bwana yake ya kwanza, ako na huyu, si afanye kazi ama ajitume kwa bwana yake. Mimi sasa singekuwa naenda.
Okay.
Kama angekuwa nafanyiwa hizo vitu ningekuwa naendaje? Ningekuwa naendaje hata kama ni wewe? Singekuwa naenda.
Okay.
Atunze Kenywa, atunze baba Kenywa vizuri.
So unasema watoto wake wanakuitanga auntie, watoto wako wanaitanga hii familia uncle ama?
Yes.
Okay.
Kabisa. Na hakuna shida, hata kwetu anajulikana. Hata nikiwaambia aende kwa kina baba Kenywa anaenda. Si shida.
Unakaanga kwa huyu mzee kwa muda mgani ukienda kwake?
Naweza enda from morning to jioni. Tunakaa.
Ushawahi lala huko kwake?
Hapana, lakini kitambo ndio tulikuwa na mahusiano tu, kidogo tu.
No, I'm asking right now. Saizi wakati unaendaenda kwake unampikia nini nini, unalalanga huko kwake saa zingine?
Kulala silali sai.
Huyo analalanga kwako?
Hapana. Mwenye analaga tu ni Mama Esther. Mama Masi hapa.
Ushawahi enda ukasikia huyo ako sleepover huko ama anaenda anatoka jioni?
Nasikianga sana sana anaendanga alafu anatoka jio, lakini kuna mara ngapi nimeenda asubuhi mapema nilikuwa naenda kazi, wacha hapo anasema ati siedangi kazi. Hiyo time nasikianga ati anakujanga kwa nyumba anapata hakuna food, ni venye hakuangi ameniambia, alafu mimi natoka morning naenda haso zangu. Sasa hiyo asubuhi venye nilienda nikapata nikanock hafungui. Who else? Nilikuwa na expect akuwe ndani. Si ni yeye tu. Alafu baadaye nikarudi nikapata watoto wake, watoto wa Esther.
So wait, ulienda asubuhi ukanoka hawakufungua?
They didn't open.
Okay.
Hawakufungua. Alafu sasa mimi nikaenda shughuli zangu, after kumalizia nilimaliza allowed kitu saa 5 hivyo, mimi nikarudi.
Ukarudi.
Nikasema hebu nipitie niangalie Matthew, sijui nini baya juu. Uko sure hiyo ni usingizi alikuwa amelala hivyo. Kupitia sio nikapata nani? Watoto wa nani? Wa Esther.
Watoto wa Esther.
Nikapata watoto wa Esther. Kubisha mlango wakafungua, juu alikuwa bedroom, wananiambia wacha niite daddy. Wanamuita daddy kaa nani? If at all hakuna kitu inaendeleanga kati yao, how comes watoto wanamuita daddy?
Wanaita huyu dadi. Watoto wa huyu wanaita huyu dadi.
Yes, wanamuita daddy.
Na si wewe unasema wanamuita anko?
Wanaweza mwita kwa madadi, yote ni yote, yote iko sawa. Hata wake wananiita auntie ama mom. Hiyo yote siko sawa.
So watoto wako Sharon na Michelle wanaita Mr. Matthew dadi.
Na mimi kama watoto wake wako na shida na kama shida ya school fees, akikuja niambia hana pesa namlipia saa zingine.
Okay.
Tunasaidiana, so watoto wananijua kama Ni mam, ni ya auntie yote.
Mam. Na wako wanamjua yeye ka daddy.
Kama daddy kama uncle.
Wanaendanga kulala kwa daddy.
Hawalalangi lakini wanaweza shinda huko the whole day. Si ni uncle yake na ni daddy. Kuna shida.
So wewe you're not supporting these two are moving pamoja kwa sababu that is also a very big problem.
Lakini sio shida yangu. Mimi sijaingia kwa shida. Angekuwa anatuza bwana yake angekuwa ananipigia simu aje. Mimi sina shida, waingiane wajue venye watafanya, lakini mimi siko huko. Lakini Matthew akinipigia simu hata tukitoka hapa nitamfanyia tu.
Wewe hauna boundaries na huyu mwanaume?
Sina boundaries, sina.
Kama yenyewe ako kwa relationship na huyu mama anasema wewe ndio unaharibu ndoa yao, si basi wewe uache kumuongelesha, ukeep boundaries.
Angekuwa huko ningeenda. Angekuwa ameenda huko ningekuwa ninaenda. Si ni vile ako available, angekuwa available mimi singekuwa naenda. Akuwe available na mimi sitaenda, aanze kuniwekelea ati mimi nini nini. Hatuwezi achana, tumetoka kijiji moja, tumelelewa pamoja, hatuwezi achana.
So kwa nini nyinyi hamkuoana kama mlikuwa mna date kitambo?
Hatukuweza kuoana. Shughuli tu nikaenda kazi na yeye akaenda kwingine. Hivyo tu.
Lakini mlidate na ilikuwa serious.
Ilikuwa almost serious, ni vile tu sasa mambo ilienda hivi, akaenda zake na mimi zangu.
Okay.
Sasa kurudi nikapata ameoa mama Kenyua sasa.
Okay. So huyu ni the love of your life ama ni mtu tu ambaye mumegrow kwa kijiji moja?
Tumegrow kwa kijiji moja, tumekuwa close friend. Nasema tu ni close friend. Si ati kuna relationship, lakini akisema kuna relationship inaweza kuwa tunaweza rudisha, kwani ukisema kunayo tunaweza irudisha.
Hiyo story utaniambia leo.
Akisema kuna relationship mnaweza rudisha.
Tunaweza rudisha juu sasa amesema kitu yenye iko. Mimi hata saa zingine ndiye napatianga baba Kenyua pesa, anamnunulia, anamtumia huyu. Sana anasema ni relationship. Inaweza kuwa, kwani inaweza.
So wewe kwani unapenda this man?
Nampenda juu namjua kutoka mimi, nampenda.
Wewe unajua unapendwa huku?
Najua ananipenda juu wakati mwingine anakuja ananisaidia kuosha vyombo, ananipikia. Sasa mama Mercy hakuji. Sasa Mama Mercy ama Esther nani ananipenda? Wewe unaweza jijibia aje?
So huyu ni mke wako ama wewe unamuona kivipi?
Huyu ni rafiki. Ni rafiki
Lakini hizo kazi ambazo anafanya ni za mke ama ni za rafiki?
si za mke.
So yeye ndo mke?
Kwa hii scenario naweza sema ndiye mke, lakini Mama Mercy ajiite kwa mkutano awe anafanya ile kazi anafaa kufanya.
Hata kama anajiita kwa mkutano, yeye ndiye anafaa kuclarify hapa.
Si amesema huyu ndo mke wake.
Aniambie aje?
Mimi nimesikia ukisema huyu ndo mke wako.
Si ndio? Umesema pale yule ndiye sasa hapa kuna mke na kuna rafiki. Kama umekuwa ukinipotezea time, niambie tu ukweli saa hii.
Mimi sikupoteza hii time, wewe ndiye mke wangu.
How? Aje?
Sasa nirudi katika kazi zako, unanipikia.
Nitarudi aje kwa kazi zangu nikijua nikikuja nitapata Esther kwa nyumba yako?
Sasa
Wewe ukikuja kwangu hakuna mtu unapata, niko tu hapo nikikugoja, nimetoka shughuli zangu, nachukua simu na kupigia ukuji.
hapana, ukirudi kwa nyumba uanze kufanya kazi zako, hautawahi mpata. Lakini ukikosa kupika chakula, ukosa kufua nguo, ukosa kuosha nyumba, nitafanya nini?
Nitarudi aje kama we mwenyewe hata mlango nikikuja hata naweza kaa hapo nikibisha hata ufungui?
Sasa nitakuwa nakufungulia.
Sasa ukisema hivyo unataka kuja kuclean hizo vitu zote, si yeye ana suggest mu move in pamoja?
Mi nataka tu move in pamoja.
Why is that not possible if you are in love and you want each other in your lives?
Sasa hiyo ndio nasema sasa kutoka saa hii tunaenda kwa nyumba na yeye.
Aongee kitu yenye anajua itatoka tu kwa roho yake.
Tunaenda kwa nyumba na yeye.
Juu mimi saa hii, by the way I'm tired. Nimewip, nimelia, nimechoka. Actually hata nilikuwa nimeambia hadi madhe. Mimi sasa kama hapa penye nimefika, it's like mi ni kama sina nyota ya relationship.
Okay.
Unaona, juu sasa nikifanya hesabu mambo ya baby daddy ndio huyo niliacha juu ya Matthew, alafu sasa ndiye huyu hapa sasa nimejaribu kuvumilia, namuita namuuliza sasa nimekosea wapi?
Yeah.
Ni wapi tunaweza ongea? Tunaweza fanya nini ndio at least hii relationship yetu iweze kufanya nini? Kuendelea to move in. Juu mi on my side mi natakanga a strong family, unaona? Sasa hapa unaona ndio tulikuwa tuna lay foundation yetu, alafu kumeanza na kuyumbayumba. Sasa unashindwa sasa, where are we going?
Yeah. Na wewe unajua shida ni huyu, na ukimwambia huyu atoke kwa maisha yake, what happens?
Kwanza hatakagi hata kusikia. Nijaribu tu nitaje tu jina Esther.
Ataniacha hapa hivyo nikiongea peke yangu. Unakumbuka siku nilijaribu kufungua hiyo mlango uliruka tu hata karibu ugongwe?
Mhm.
Eh? Juu nimekuuliza tu Esther, kwani hata kama mnaongeanga nini?
Esther ni rafiki.
Rafiki wa aina gani?
Esther ni rafiki wa kitambo, asiwezi mchukia.
Sahi tukikosana na wewe, you know my friend, unajua penye tulipatana.
Eh. Mhm.
Are you supposed kwenda kuambia Esther venye mambo yenye nakupitishia? Hakuna vile mi hunipitishii, si ndio?
Mhm.
Are you sure siwezi kosa rafiki mwanaume mwenye naweza leta kwa nyumba? Eh? Na sijaifanya hivyo, si ndio?
Mhm.
Sasa mi nakushika, najaribu tuongee, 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 ningekuja hata kwa brother yako, tuongee, ananiambia we Ann, vumilia tu, itakuwa it will be well, unaona?
Mhm.
Lakini sasa mi sijui sasa itakuwa aje.
Sasa ndio unasikia nikisema kutoka sasa juu tumesuluhisha maneno. Esther ataishi kuwa rafiki. Hatakuwa anakuja kwa nyumba. Sasa wewe uendelee kufanya kazi. Ukikosa kunipikia sasa nitafanya nini? Si niite Esther.
So wewe mke wako ni kama unamreplace na Esther. Akikataa kufanya kitu huyu atakuja.
Si ndio hiyo?
Kwa hivyo unaona, si ati ni kitu amekata kauli kutoka kwa roho yake.
Yeah. Uh-huh.
Hiyo ni kitu hajaamua.
Yeah.
Amesema ile tu we just pass time. Si ndio? Tuna pass tu time. Usipofanya hivi, nani atafanya hivi? Usipofua, Esther atakuja kufua. Nitafua aje? It is either we move in pamoja, kama si hivyo, I'll let it go. Eh.
Because ni kama wewe mzee, this relationship is not important enough for you.
It is very important.
Because for her to come here inamaanisha amekuongelesha, haumsikii, hautaki kusikia what she's trying to tell you. Mkidiscuss unakuja kuambia huyu mashida mnapitia hapa.
Sio kusikia, sitaki kusikia. Ni yeye hataki kushika venye tunasema. Juu namwambiaga sinakaaga peke yangu. Sasa nakaaga peke yangu kwa nini? Si ni yeye anafaa kukuja kwangu aseme huko ndiko kwake.
Kuenda naweza enda kwake, sijakataa, na hata mi sijakataa hata kidogo. But my question is, mi nitatoka aje hapa kwangu niende kwake, yet nitapata hata mwanamke mwingine huko aje sasa? Shwari.
Si ni yeye atamfukuza.
Mi siwezi mfukuza,
Eh.
So unataka huyu akuja na mavirago zake na mtoto wake ajiforce kwako.
sina hiyo mandate.
Si ndio hiyo sasa?
I
Ah, no way.
Eh.
thought si mulikaa chini mkaongea mambo ya kumove in alafu akasema nini?
Alisema ni sawa, alisema tunaweza move in.
Alisema mnaweza move in. So kwa nini mko hapa siku ya leo kama mnaweza move in?
Siku ya leo tuko hapa kwa sababu badala ya kumove in tumekuwa na issues, tumekuwa na challenges, hatujai hata siku hizi kuongea imekuwa imepungua.
So hamuongei?
Hatuongei ile ati kuongea ile kama kitambo. Hata naweza mu SMS haezi reply, naweza mcall anakata. Juu mi nafikiria ni mtu wa biashara, maybe ako mahali meeting nini, anakata. Alafu sasa nikisema nitoke hapa kwangu niende kwake, naenda napata Esther. Hiyo ndio sasa imenileta wapi? Juu nataka at least tukuwe na solution. Either we are moving on together, kama tunaoana, kama tunaishi nyumba moja, ama we are calling it off.
Okay.
Yeah.
So wewe unataka make decision between you na huyu.
Hapa. Yes.
Aseme ni nani ndio mke na ni nani ndio wana move pamoja.
Ndio hiyo.
Huyo mwingine atoke kwa maisha yake.
Eh, hiyo ndio nataka sasa.
Okay.
Aamue sahi, not tomorrow.
Yes.
Nikitoka hapa, tutoke tukijua aje. Esther ni rafiki, Ann ni bibi, Ann ni rafiki, Esther ndio bibi.
Okay.
Kitu kama hiyo.
All right.
Yeah.
Now here lazima tuta get to the bottom of everything kwa sababu kuna mambo mingi sana umereveal hapa. Kama umesema mlikuwa lovers kitambo, lakini wewe you are not aware of that.
I wasn't aware.
Si ni kweli? Unasema watoto wako wanamuita daddy, mara wake wanakuita mom, mara unaweza ukamsaidia kulipa school fees, mara anaweza akakutumia pesa ya watoto wako. Like kuko na a lot going on between the two of you and that's why she is bothered by that. Angels, we are coming back right now. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.